Naam, kutoka huko Trans Nzoia tuelekee kaunti jirani na hiyo ambayo ni kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wabunge katika kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Jackson Mandago wanatoa taarifa kwa wanahabari kuhusu mchakato wa BBI. Hebu tusikize zaidi, tukijua kwamba pia taarifa hiyo inafuatiliwa kwa makini na mwanahabari wetu John Wanyama.
Naam, Nimrod, vile umesema wabunge, wawakilishi wadi wote wako hapa. Tunangojea tu kuona iwapo Gavana Mandago ataingia wakati wowote kutoka sasa, lakini vile wameweza kufika hapa, wanasema wana ujumbe mmoja tu, kwani wanahisi kwamba siasa za BBI zimegeuka na kuwa sasa siasa za mgawanyiko katika taifa hili. Wote wako hapa, nisiandike na mate na wino upo, tuweze kusikiza kutoka kwao. Tuanze na mbunge wa Soy, Caleb Kositany. Mheshimiwa, mbona mmekutana leo? Tatizo liwapi na swala hili la BBI?
Well, tumekutana hivi leo kwa sababu tumeona kwamba hii msafara ya BBI imegeuka. Kwanza imekuwa ni mkutano ya ODM, imegeuka kuwa ajenda sio BBI tena, ajenda ni ukabila, ajenda ni kusema makabila zingine zimeishi mahali ambapo haingestahili waishi na ingefaa warudi kwao, na kama hawarudi kwao waishi hapo na wasipige kura na wasiombe kura. Hayo matamshi sisi tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu na kwa Kenya, Wakenya kwa jumla, ni matamshi ambayo haifai katika karne hii. Haifai kiongozi yeyote atamke maneno kama hayo na bado atembee akijiita kiongozi. Niseme hivi, kama ingekuwa mtu ambaye angekuwa mrengo wa ile imeitwa tangatanga angesema hayo maneno, saa hizi angekuwa ndani ya sela. Lakini kwa sababu yule aliyetamka hiyo maneno ni mtu ambaye anatembea na Raila Odinga, anahusiana na yeye, basi anaambiwa tu usirudie tena na unaweza kutembea kuongea hayo maneno. Tukiwa hapa Uasin Gishu tunajua kwamba tumejua uzuri ya amani na tumejua utamu yake, na vile vile tumejua pia shida ya vita, kwa sababu hapo 2007 kwa sababu ya matamshi kama hayo hayo tu tulipata shida kubwa sana hapa, na hatuwezi tena, na tumesema, tumetamka hayo na tunaendelea kusema kwamba katika Uasin Gishu County haitakuwa tena mahali ambapo kutakuwa na vita ya kisiasa kwa sababu ya viongozi pale juu kutoelewana. Kwa hivyo hayo maneno tumeitana hapa ili leo ili tuseme kwamba Uasin Gishu tuko katika hali tofauti, na ikiwa ile msafara ya BBI maneno ambayo wataleta hapa Uasin Gishu ni hayo ya ukabila, wakae nayo. Sisi tuko na BBI yetu ambayo tulianzisha mbeleni na tunaishi kwa amani na hatuna shida yoyote, tunaendelea na biashara zetu. Tuko na MCAs waliochaguliwa wa makabila wengine na walipigiwa kura pamoja na Wakalenjin, walipigiwa kura na jamii wao ambao wanaishi hapa na wakaongezea na kura ya Wakalenjin ndio wakapita. Hawa ni MCAs katika Uasin Gishu County na ni Wakenya na wana haki kuheshimiwa, na kila Mkenya ambaye ameomba kura mahali popote, hata kama sio mahali ulizaliwa ama mahali jamii wako wanaishi, una haki kuishi hapo, una haki kuparticipate katika maendeleo yoyote katika area hiyo.
Asante. Pengine tusikize Mheshimiwa Sudi huko hapa, maoni yako ni yapi?
Nataka niseme kwanza, sisi tumekusanyika hapa na MCAs wote wa Uasin Gishu kwa sababu ya maneno machache, na leo lengo letu ni moja tu, kwa sababu mnajua ya kwamba Uasin Gishu hii ndio inakuanga mali hatari na huwa imespotiwa kama kaunti yenye inakuwa shida yote ikipatikana wakati ya kura, hapa ndio watu wengi wanaangalia, dunia mzima inaangalia. Nataka niseme ya kwamba yangu yatakuwa tofauti kidogo, kwa sababu yale maneno yalisemekana Narok, mimi nataka niseme ya kwamba tusilaumu ule seneta peke yake, pia tunataka tulaumu ule jamaa ule ako na umaarufu kuanzia 1982, ule mwenye alifanya tukapigana 207 208, ule alifanya tukafunga barabara hapa na tukapata shida. Kwa sababu mimi nikiwa kiongozi leo, mkutano ikiitishwa hapa Eldoret na mimi niende niseme maneno matamushi kama yale, alafu kiongozi wangu William Ruto akuja na asikanushe, inamaanisha ni yeye ndiye anaunga mkono hayo maneno. Mimi nataka niseme ya kwamba sisi ukituona hapa tuko na Rama ni Mluya, tuko na Jomba ni Mkikuyu, tuko na Muya hapa ni Mkikuyu, na pia tuko tunajadiliana juzi tukasema hata kuenda mbele by 2022 tutaongeza viketi ingine kama tatu ili Mkisii apate na wengine wapate, kwa sababu sisi tunaamini kwa umoja. Na mimi nataka niseme hivi, Wajaluo wenye wako taoni ama wako Uasin Gishu hii, Wakisii na watu wote, ukisikia kuanzia tukifanya kura hii iliyopita, tulisema kila mtu ako na haki ya kuishi popote yako. Na ukiangalia BBI kuanzia wakiwa kule Mombasa, walihubiri mambo ya kutenganisha watu. Nimesikia juzi kule Narok vile waliongea ile lugha ya kusema ati kuna watu wamekuja na kukatakata mashamba.
Naam.
Mimi nataka niambie Ole Kina na Raila Odinga, wale watu wako Narok walinunua hiyo mashamba hawakupewa bure, na siku hizi unakubalika kuishi kila pembe la Kenya hii, kwa sababu sisi wote ni Wakenya.
Naam. Naam.
Ukiona yale maneno yanaendelea kusambazwa na BBI, mimi nataka niseme kwa ufupi sana, sisi kama Uasin Gishu hatuhitaji BBI. Kama BBI ni hiyo ya kusema Mkikuyu arudi kwao, Mmasai arudi kwao, sijui nani asiombe kura kwingine, mimi nataka niwaambie mkwenda nayo BBI yenu kabisa.
Na mheshimiwa, pengine wewe hatujaweza kukuona ukihudhuria mikutano hii ya BBI.
Hatuhitaji.
Pengine ungehudhuria uwapee maoni yako na kueleza macho kwa macho.
My friend, mimi sio wazimu. Unaweza hudhuria mkutano imepangwa. Uliona Kuria alihudhuria mkutano, aliambiwa akae chini kwa simiti. Uliona kule Mombasa vile ilikuwa. Mimi nilisema hivi, tunaunga mkono BBI, lakini nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, onesha Wakenya pia wajue hii BBI ni nini, kwa sababu BBI sio ile mnajua. BBI iko na mambo yake na ndio inaelekea kutokezea, kwa sababu Mungu tunaomba ni ule Mungu tuliomba jana, kesho na hata milele.
Naam. Asante sana mheshimiwa. Naam, Nimrod, pengine na Mwanahamisi tukimalizia, kuna wabunge wawili wawakilishi wadi wa wadi tofauti hapa. Huyu ni Mheshimiwa Rama, alichaguliwa na chama cha ODM hapa katika kaunti hii. Huyu ni Mheshimiwa Chomba. Pengine Mheshimiwa Chomba na huyu hapa ni wao wote watatu. Mheshimiwa Chomba, mmoja wenu tu ndiye atazungumza, hatuna muda. Pengine swala hili ambalo mmeweza kusikia likizungumzwa kwa mikutano ya BBI, nyinyi mna yapi ya kusema?
Sisi tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu, tumezaliwa Uasin Gishu. Kwa hivyo yale Olekina alisema, hata sisi tunashindwa. Watu wakiambiwa warudi kwao, mtu kama mimi nitarudi wapi? Sababu sisi wote watatu tumezaliwa kaunti ya Uasin Gishu, na tukiwa tumezaliwa kaunti ya Uasin Gishu, tumebahatika sisi wote watatu kuchaguliwa kutoka 2007 kuwa councillors pale, na mpaka saa hizi bado tuwaendelea kuchaguliwa. Sisi tuko nyuma ya President Uhuru kabisa. Hii si ile ya kukua ati tunatetemeka mahali, lakini uoga tutauziwa na mtu yoyote. Uoga utauzwa sababu sisi mahali tuko tunaakilisha jamii zote, na kwa hivyo sisi tunasema yale ambaye matamshi ilitolewa hiyo hatusimami naye. Sisi ni Wakenya na tunataka kuishi mahali popote kama Wakenya, tuwe huru kuishi mahali popote.
Asante. Asante. Na mtazamaji, mahali popote ulipo, vile umeweza kusikia wananchi ama viongozi hao wakinena, wanasema kwamba hawataki matamshi ya kuwatenga Wakenya, bali kila Mkenya ana uwezo na haki ya kuishi mahali popote pale ambapo anataka, na kila mmoja ana sehemu yake katika taifa hili. Kaunti ya Uasin Gishu ni mfano mwema pale ambapo kila kabila, takriban makabila yote 47 yanaishi hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Ukiangalia mbunge wa Kesesi ni mbunge ambaye ni Muhindi, lakini wote wanasema kwamba waishi kwa pamoja na kwa amani. Hawataki marudio yale yaliyofanyika mwaka 2007 2008 yajirudie tena katika taifa hili. Lakini mpenzi mtazamaji, usiende mahali popote, kwani Nimrod na Mwanahamisi watakuwa wanarudi studioni kuwapea taarifa nyingi nyinginezo kutoka pembe kote hapa taifa hili la Kenya, pamoja na mada yetu ambayo itakuja hapo baadaye. Lakini kutoka kwangu sina la ziada, endelea kumakinika, usibanduke.